Hello, welcome and welcome back to Gospel Flavour. This is a new month, a new year, and I hope you guys you are all good. Yeah. So we are back with another mini-series inaitwa The Gospel Explained. Hii tutaenda kujua more about the Gospels, the Gospel books, that is Matthew, Mark, Luke, John. But for a clear picture na kuelewa zaidi, tutaanzia kwa John, tukuje Luke, Mark, then tumalizie na Matthew. Because with that arrangement itatusaidia kuelewa zaidi kuhusu the mission of Jesus Christ and his identity. So this John, the book of John ndo tunaanza nayo. Inatuelezea kuhusu the God. Who is this God? This God is Jesus Christ. Bwana asifiwe. This God is Jesus Christ. So what about this God? John 20, John 20:31. Let me have my Bible here. John 20:31. John 20:31. John 20 kuanzia 31. But these are written so that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that by believing you may live in his name. Bwana asifiwe. This is the purpose of this book ya John. So, the book of John answers the question, who is Jesus? Mfano mtu akuulize Yesu ni nani, wewe utamjibu nini? Yeah, somebody tu akuulize who is Jesus? What will you say? Jesus is the Son of God. Jesus is the Messiah. Jesus is the King of Kings. But there's this question. There's this answer yenye inasema Jesus Christ is the Lord God. Bwana asifiwe. In this book, we will discuss not just what he did, but also who he is. Because John focuses on identity, divinity of Jesus Christ, the relationship with the Father, the external life. So, Jesus is God. Point number 1, ndio? He does not start with his birth story. He starts before time itself. Bwana asifiwe. Katika hii story John anaanzia na John 1:1, that is, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Praise God. In this book, John anatuambia kwamba Jesus existed before creation, distinct from the Father. He is God. John 1:14. Tutasoma John 1:14.
Tusikie pia yeye anasema aje. John 1:14, John 1:14. John 1:14 inasema, "And the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen his glory, glory as of the only Son from the Father, full of grace and truth." Bwana asifiwe. So ukisoma hichi kitabu cha John kuanzia mwanzo mpaka ukimaliza chote utakuja kuelewa who Jesus is, the identity and the purpose ya yeye kukuja hapa duniani. God became human, not a prophet or a messenger becoming holy. Is God becoming flesh. Bwana asifiwe. Mungu hapa anajifanya sasa mwanadamu, anajiweka katika inaitwaje? Katika kiatu cha mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu anajiweka katika kiatu cha mwanadamu. Number 2, the signs. John does not call them miracle. He calls them signs because they point out who Jesus is and he is capable of. Number 1, it's water into wine. Changing water into wine. Hiyo story I think mtaipata tu mkisoma hiyo John hapo, mtaipata mahali iko. Inaelezea kuhusu this is a sign of a new life. Bwana asifiwe. A new beginning. The sign of healing. This showed that Jesus had authority to heal and restore. The sign of feeding the 5K. This showed that Jesus, he is the provider. The sign of walking on water. This showed that he ruled over nature. Healing of the blind, sign of healing of the blind, he gives spiritual sight. Sign ya mwisho, rising Lazarus from the dead. This showed that he had power over death. All these signs shows that he is not just an ordinary man. Bwana asifiwe. Excuse her. Number 3, the I am. This word was used by God only kwa Old Testament. That ile time alimtuma Musa aende Misri. Musa akamuuliza, sasa nikienda niwaambie nimetumwa na nani? Mungu akamwambia, waambie the I am amenituma. Waambie the I am amenituma. So Jesus alitumia hii word. He uses God's name from Exodus 3:14. Tunaweza soma hiyo 3:14 ndo tujue ni word gani yenye hiyo alitumia. What kind of word did he use? Exodus 3, Exodus 3:14. 3:14. Exodus 3:14. God said to Moses, "I am who I am." And he said, "Say this to the people of Israel, I am has sent me to you." Bwana asifiwe. Na ukiangalia vizuri katika New Testament, Jesus ametumia this same phrase. Alisema, "I am the bread of life." This meant that he satisfies the soul. And he said that I am the light, which means without him we walk in darkness. He said that I am the door, meaning that salvation has one entrance, which is him only. He said that I am the shepherd. Lay down his life willingly for us. He said that I am the resurrection and life, meaning that death isn't the end. He said that I am the way and the truth, meaning that no other path to God except him, no other formula. I hope guys mnaandika ndo tuelewane vizuri, tuende pamoja, si ndio?
That was number ngapi? That was number 3. This is number 4. True vine. He said that I am the true vine. Life flows only through him. Without him, life is meaningless. This shows the God he is. Number 4, in explain about faith versus unbelief. John speak to light versus darkness, belief versus rejection, life versus death. John 1:11. John 1:11 inasema nini? John 1:11. John 1:11. John 1:11 inasema, John 1:11 inasema nini? He came to his own, and his own people did not receive him. Bwana asifiwe. Alikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa. Praise God. Eh? Religion rejects him. Sinners believes in him. This shows that Jesus hakukuja kwa sababu ya watakatifu, alikuja kwa sababu ya watenda dhambi. John tells us knowing the Bible inside out is not knowing God. Religion is not salvation, and belief is personal, which in this term tunaweza iita faith. Bwana asifiwe. Number 5, it's love and Holy Spirit. John 13:17 inasemaje? John 13:17. John sorry guys, nimekuwa na cold flu. So mniwie radhi nikikough cough alongside the video. John 13:17. John 13:17 inasemaje? John 13:17. Aha. If you know these things, blessed are you if you do them. I hope mmeelewa hiyo statement ya John hapo. Anasema ndio mmeyajua haya mambo, barikiweni, lakini itakuwa vyema kama mtayafanya. So knowing the Bible is not knowing about God. Knowing God is not sio kwenda church. Kumjua Mungu sio kwenda kanisani, sio kusoma Biblia, bali kumjua Mungu ni kusoma kile alichokiandika, kukielewa na kukifanya. Bwana asifiwe. John 13:17 ndio hiyo yenye tumesoma. Jesus teaching about love, loving one another, about the Holy Spirit, which is the helper, teacher and comforter, about union with God. John 17 shows us that Christianity is relation, not mechanical. Number 6 is the cross. In John akiongelelea kuhusu msalaba, hauongelelei kama a sign of defeat, but anaiongelelea kama sign of glory. The cross is not sign of Jesus' failure, but completion of his works, of his mission. Jesus said, "It is finished," not "I am finished." Umeelewa? Pale msalabani alisema yamekwisha. Hakusema oh, nimekwisha. Meaning that whatever yenye ilikuwa imebound believers that time, Jesus alimaliza completely without kuacha kitu. This shows that the work he intended to do is completed. The salvation mission has been put in action. He is not the victim of the cross. He is in control of it. Bwana asifiwe. Najua kuna muda unaweza ukajipata uko kwa makosa. Si ati kwamba umetarajia, but imetokea tu kwamba uko katika makosa. So sio kwamba God ametaka, yani ukiwa kwa hiyo makosa you don't become A victim of it. Instead, you have to find a way around it. Yaani kwamba hapa mimi nitapitaje pitaje, eh? Ili jambo mimi nitalisuluhisha vipi? Bwana asifiwe. It's not about okay, uko kwa ngori then una try ku run out of that ngori. No. Solve it. Find a way kumalizana na hiyo story, si ndio? Ehe. Resurrection and restoration. Hizi ni story za John. John akituambia sasa kuhusu the God he is. Eh? Akituambia Jesus how about the God he is. John 20:21. John 20:21. Wazee wangu wa Premiere, kama una join the video, give it a like na make sure umecomment hapo chini na ushare hii video ifikie watu wengi, iwasaidie na izidi kuwainua, si ndio? Na tutabarikiwa sana sana sana, si ndio? John sorry John 20:21 20:21 John 20:21. Peace be with you. Jesus said unto them, Peace be with you. As the Father has sent me, even so I am sending you. And when he said this, he breathed on them and said to them, Receive the Holy Spirit. If you forgive the sin of any, they are forgiven. If you withhold forgiveness from any, it is withheld. Bwana asifiwe. So Jesus brought resurrection and restoration. Mtu atauliza, what is being restored? Unajua God venye alituumba, alituumba with all power, with all authority. Bwana asifiwe. Ya kutenda na kutimiza, yani kufanya na kutenda miujiza, si ndio? So the moment we fell short of glory, it's like hiyo power ilikuja ikazima, unaelewa? So God alikuja, Jesus amekuja kuirevive. Eh? Amekuja kuirevive. Jesus tells us that John tells us that Jesus rises from the dead. He reveals himself to us and he restores us even if we fail. Peter denies him, but bado akamsamehe. Of which ingekuwa ni wewe. Unajua Jesus hapo ukisoma hizo vitabu za huko, hizo Matthew, Mark, Matthew anapeana full details of hizo stories. Kuna place Jesus aliambia Peter, on this rock I will build my church. So ingekuwa ni binadamu hiyo story ya na amekukana, hata wewe si unamtoka unamwambia zi zi zi. Hiyo story nimechange my mind, but Jesus haku change mind hata after Peter amemdeny. The message is failure does not disqualify you and faith brings life. Bwana asifiwe. Failure does not disqualify you and faith brings life. So ukipata time soma John yote kuanzia mwanzo mpaka chini. Mwanzo mpaka chini. Yaani namaanisha kuanzia John 1 mpaka the last verse, ili uweze kuelewa zaidi about this Jesus, this God. The message in this yenye nimegather kwa kusoma hii kitabu, nimepata that Jesus is God, which is the Word, who became flesh, the man. Bwana asifiwe. Number 2, nikapata kwamba eternal life starts now, not after death.
If you accept him and believe in him. That's it. Number 3 is, nimepata kwamba salvation comes through faith, not works, not baptism, not by going to certain church, not by following rules or instruction from your pastor, but through faith. Kwa sababu hata ukiangalia Matthew hizo pale mali alikuwa anaongea na wale wanafunzi wake pale mlimani, alikuwa anawaambia amini amini nawaambia. Yaani the only requirement ni wewe kuamini basi. Sio kuleta bahasha, sio kuleta sacrifice, sio kuvunja madhabahu, sio kufanya nini, ni kuamini. Bwana asifiwe. Unajua hizi vitu ziko well explained kwa Bible, lakini watu wengi huwa hawapendi ku dig deep kwa Bible. They like soft soft nani. Umeelewa? Watu wengi what they know about God ni chenye mapastors wao wamewahubiria, maapostles wao wamewaambia, chenye manabii zao wamewaprofesaia. Hiyo tu. Hakuna hata mtu mmoja mwenye ameshaichukua time akakaa chini na akafikiria, okay, hii kitu yenye nimeambiwa iko aje? Hii kitu yenye nimeambiwa, how does it apply to me? Ninavunja madhabahu, then after hapo ninapanda mbegu, then after hapo ninanunua kitambaa, then after hapo. But hiyo ni kitu yenye mabelievers wengi hawajiulizi. They just follow blindly. Ndo pale pastor anapata advantage ya kukwambia kitu chenye yeye amejisikia kukwambia. Amejisikia kukwambia. Kuna mtu ananicall hapa guys, poleni. Kidogo tu niweke flight mode. Yes, like the video. Like the video as we continue. Yes, like the video. Sorry, kulikuwa na interruption kidogo hapo, but I guess sauti iko. Wacha niangalie. Yes, hello. Unajua when somebody calls, huwa ina disconnect the sound, so lazima ni confirm kama iko. Hadi nimesahau tulikuwa wapi. Oh, yeah, tuko number 1 2 3 4. Ya mwisho ni he came to bring life, not to start salvation. Bwana asifiwe. Jesus came to bring life, not to start religion. Hii ya mwisho sasa ndo watu wengi huwa tunakosana na wao. Yesu hakuleta Salvation Army. Yesu hakuleta SDA. Yesu hakuleta Catholic or any other ministry. Yesu hakuleta PAG, hakuleta Deliverance, hakuleta Redeemed Gospel sijui nini. Chenye alileta ni salvation. Na salvation is the kingdom mission. Bwana asifiwe. Yaani habari aliyoihubiri Yesu ni kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kivipi? Kupitia salvation. Kwamba you being renewed. Na kupata kuurithi ufalme wa mbingu. So take your time, read kuhusu hii kitabu ya John ndo uweze kuielewa kiundani. Na ningekushauri ukiwa unaisoma, soma na ukiwa na kitabu ndo uandike hapo, u highlight notes hapo, si ndio? Ndo ukiwa umekaa chini peke yako uweze kutafakari kitu yenye imeandikwa pale. Je, umepata ufunuo vile ulifaa ama kuna vile kidogo mambo inachanganya? So it's upon you kufanya research. Mimi nilisema ninakuja tu kuelezea Ile kitu yenye the revelation yenye God amenipea mimi kama mimi. So nikikuja kuisema in this public space, kuna mwenye ako na revelation tofauti na hiyo, lakini akichukua achanganye na hii yangu, achanganye na hiyo yako, achanganye na ya yule, anakuja into limelight. Bwana asifiwe. So whatever you will do with this information, it's upon you. Ukiamua kuipuzia, it's upon you. Ukiamua kuifuatilia, it's upon you, itakusaidia. Bwana asifiwe. So that is the Gospel of John explained, kwamba Yesu ni Mungu, ndiyo, lakini haimaanishi kwamba alikuja kumreplace the God the creator mwenye tunamsoma pale kwa Genesis. No. Unajua watu wengi wamekuwa wakimisinterpret hizi vitu. Jesus is God. He was with God. Na kila kitu kilichofanyika kilipitia yeye. Umeelewa? Na hii haimfanyi yeye akuwe superior than the God mwenye tunamsoma kwa Genesis. Na hapo ndipo history ya Trinity inaingililia, ambapo Wakristo wengi huwa wanachanganyikiwa sana. But I hope kwamba tutajifunza na tuweze kuelewa. Tuweze kuelewa. Create a group hapo kanisani, hapo kwa plot, na mu have time ya kuongea haya mambo ya Mungu, si ndio? Because yanasaidia. Unajua ukidiscuss your mind, yule naye adiscuss his mind na yule naye her mind, unapata kuna vitu viwili vitatu ambavyo mnachukua hapa pale pale na inakuwa kitu kimoja. So make sure ume take your time na umesoma Biblia vilivyo, si ndio? Ndo tuelewe na tufunuliwe. Unajua kuna kuelewa peke yake, lakini tuelewe na tufunuliwe. We understand and we get revelation. That is the word, si ndio? So thank you so much kwa kutune in. God bless you. Make sure umesubscribe. Make sure umeturn that notification button so that tukiachilia video unakuwa wa kwanza kubarikiwa, si ndio? Bado tunajipanga panga. Tutarudi kwa Gospel Gazette, lakini not now because tunasikia hata bado mahoma mahoma ni nini. So tukiwa sawa nitakuja ni wataarifu, but sahii wacheni tukule hizi minisodes kwanza, si ndio? Na if you have anything, just reach me out, andika hapo kwa comment section. Namba yangu iko hapo kwa description, unaweza chukua hapo, call me, just ask any question. Yani wewe nipigie simu tu, hata kama nikunisalimia, unisalimie, si ndio? But cha muhimu, make sure umeshare hii video, si ndio? Because si wengi wanajua hii channel, but wewe ukichukua na ushare itasaidia mtu, si ndio? Itasaidia mtu pale. So thank you so much. Wacha niwaache na hiyo word ya John 1:1 yenye inasema, in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God, and through the word everything in this world was created. So who is that word? Jesus Christ, who was God, and he was with God, and through him everything was created, si ndio? That's the God for you. That is Jesus the God. Jesus the God for you. So huyu Mungu ndo akufanyie hicho unachokitamani. Kitu ni kimoja tu, umuamini peke yake, sio umtolee sadaka, umwamini. Mimi nikiongezea hapo nitakuwa nawadanganya. So you guys, patane kwa the next episode na tuongelelee kuhusu gospel ya Luke Then barikiwe, si ndio? Thank you so much. God bless you.